Hello, nilikuahidi tutafanya mazungumzo na Bena Simba, mtoto maarufu sana, amebreak internet kwenye mitandao ya kijamii. Kabla ya kuzungumza na yeye, tuko kwanza na mama mzazi. Atatuambia nini mtoto anacho na imekuwaje mtoto akawa maarufu na kuwa na ushabiki wa klabu ya Simba. Hii ni Laxy TV, subscribe, bonyeza na makengele. Mimi ni Hussein Mchomvu. Mama, sasa hizi?
Salama za kwako?
Salama, wazima nyumbani?
Wazima kabisa, si wewe?
Mimi mzima sana. Tuanzie hapa. Mtoto amekuwa maarufu sana kwenye ushabiki wa Simba, mpira ambao Tanzania una timu ambayo Tanzania inashabikiwa sana. Kilichofanya mtoto mdogo kama huyu awe shabiki wa Simba ni nani? Vinasaba hivi kutoka kwa mama au kwa baba?
Naamini mtoto kapata pande zote mbili. Baba anapenda Simba, mama anapenda Simba. Kwa hiyo ndio maana mtoto tumempandikiza ile mizizi ya kupenda Simba na anaipenda Simba damu. Yaani umueleze kwa chochote kile.
Sawa. Wakati ameingia kwenye ushabiki huu wa klabu ya Simba, haijaleta effect yote shuleni labda?
Hapana. Shuleni yuko very expensive, yuko very very very, yuko very vizuri sana. Hata ukiangalia kwenye madaftari yake, mitihani yuko vizuri.
Wakati ambapo mtoto anaanza kuwa maarufu, kujulikana na watu mbalimbali, tunamuona uwanjani picha akipiga na kina Barbara na wachezaji wengi wa Simba. Hii ilianza kuchukua picha gani kwako wewe mzazi na kwa jamii husika ambayo mnawazunguka maeneo ya karibu?
Kwangu ni furaha na imempelekea mtoto kwani yani kuwa nanili, kuwa superstar. Yani mtoto kuwa superstar kuliko hata mimi mama yake hapa nikisimama sio superstar kama mwanangu, yani nimefurahi sana.
Sawa. Ikitokea leo ikatoka labda ofa Simba wanataka kumtumia mtoto labda kwenye matangazo, mtakuwa tayari?
Nipo tayari.
Hata asubuhi, yani hata sasa hivi.
Hata sasa hivi nipo tayari.
Na babake?
Yuko tayari pia.
Sawa, nikushukuru sana. Hatujamaliza, nataka nizungumze kwanza na mtoto mwenyewe nijue nini ambacho mtoto anacho. Bena, mambo?
Poa.
Ngoja nisogeze karibu. Sawa. Mambo?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Unaitwa nani eti?
Bena.
Bena Simba. Aliyokufanya ushabikie Simba ni nani Bena?
Mimi.
Ni wewe mwenyewe? Ah, Bena cha uongo. Sawa, ni wachezaji wangapi wa Simba ambao unawafahamu?
Sakho, Bwalya, Kibu Denis, Banda,
Chama.
Chama, Kagere na
Mkude labda.
Mkude,
Ni mchezaji upi kati ya hao ambao unampenda sana? Yaani unampenda sana?
Sakho.
Kwa nini Sakho? Pole.
Asante.
Eti Ben. Kwa nini Sakho?
Kwa sababu anafunga goli.
Anafunga magoli. Sawa. Ikitokea leo ukaambiwa labda ushabikie Yanga, utaweza? Kwa nini?
Kwa sababu Yanga na watu wabaya.
Yanga?
Watu wabaya.
Yanga watu wabaya. Sawa. Maana Bena ananiambia Yanga ina watu wabaya. Ili mmemfundisha nyie?
Hapana, yeye mwenyewe anajua. Yeye mwenyewe anamtoka moyoni.
Kwa mfano sasa hivi labda ikatokea namna, yani labda tatizo kwa mtoto kutokana na huu ushabiki wa Simba, ili kama wazazi mtalipokea
Hapo utalipokea vibaya.
na namna ya kumtreat mtoto awe salama.
Mtoto muda wote yani tunakuwa naye sisi wenyewe. Yani mara nyingi kama akienda Simba, yani kama akienda uwanjani tupo naye. Kama sitakuwa mimi atakuwa baba yake. Na lazima inakuwa hivyo. Na watu ambao baba wa karibu wanakuwa naye ni karibu yani.
Na huwa mnaenda naye uwanjani kila mchezo
Kila mchezo tunaenda naye uwanjani.
wa Simba au mengine ya Ligi Kuu Tanzania Bara?
Simba, sengine Tanzania kama inacheza Taifa Stars na anaenda, sengine Simba Queen anaenda. Yeah.
Kwa mmemjenga mtoto kwenye mazingira ya kupenda mpira wa miguu au kuipenda Simba zie Simba.
Mpira wa miguu hapo na sana sana kwenye Simba. Kazi Simba.
Sawa, akikuwa akisema labda mama mnataka kucheza mpira,
Kipaji chake, lakini sio kwamba mcheza mpira, sio kwamba sana ndoto yake ni kuwa dokta.
anavodai yeye.
Anavodai yeye.
Ngoja nimuulize. Bena, eti ukiwa mkubwa unataka kuwa nani?
Dokta.
Dokta. Amekushawishi nani uwe dokta?
Mimi mwenyewe.
Upendi kucheza mpira?
Sipendi.
Lakini unapenda kushabikia Simba. Yanga mabingwa lakini msimu huu. Sisi tutakupeleka Yanga. Tutakupeleka Yanga Bena.
Hapana.
Kwa nini hutaki?
Kwa sababu mimi sitaki.
Kwa sababu wewe hutaki. Sawa. Huyo ndio Bena, umemsikia kwa namna ambavyo ameongea kwa uchache. Ni mtoto mdogo sana lakini ni Simba kindakindaki. Umemsikia mama yake hapo kwa namna anavyochagiza. Hii imetokana ndani ya mtoto mwenyewe tangia since anakuwa mpaka sasa. Ni mdogo sana lakini still anapenda klabu ya Simba. Mpira wa miguu unaingia sana kwenye mioyo ya wanadamu wengi, haijachagui mtoto, mtu mzima, mzee au kijana, wote wanapenda mpira wa miguu. Hii ni Laxy TV, subscribe, bonyeza alama ya kengele.
Majirani!